Ni katika mkutano wa viongozi wa chama cha Wiper kutoka kaunti ya Makueni. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akiwasuta wabunge wa chama hicho wanaokwenda ikulu ya rais kwa kisingizio cha kutafuta maendeleo.
Lakini hawa ndio wanaitwa kando kando, ndio shida imetokea ODM.
Aliongeza kuwa hakuna shida kushirikiana na serikali kutafuta maendeleo, lakini hayo yafanyike chini ya idhini ya mwongozo wa chama.
Because sio kwamba walikuwa na tabia mbaya ama wanawaheshimu mamlaka, ni kwa vile walisema kama unataka tuje ikulu, ngoja tupate idhini ya chama.
Seneta wa Makueni Dan Maanzo aliwataka wanaotaka kugura chama hicho waondoke mara moja.
Unajiuzuru kama umechoka na ile chama ulichaguliwa nayo, wewe unarudi kwa wananchi na hiyo chama unataka.
Viongozi wengine walisema watasalia imara katika muungano wa Azimio hadi wahakikishe Kalonzo ameingia ikulu mwaka 2027.
Kuna mtu ako kichwa ya kusema kwamba kuna mahali anaenda, na najua kuna mahali tunaenda.
Lakini kuna wengine walio na mtazamo kinzani wakisema Kenya imebadilika.
Mwache kudanganywa, hii Kenya imebadilika. Kenya imefanya nini? Imebadilika.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.